Ya, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye video hii hapa na kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo tujifunze unawezaje ukatengeneza biti bure bila kuwa na application yoyote. Yaani unaweza biti bila kuwa na application. Hey, hey. Namaanisha bila kuwa na application ngumu ngumu kama vile FL Studio, ila kwa kutumia tu Power Director. Sasa cha kwanza download application yako Power Director. Mimi nimesha download. Install utaipata Play Store. So baada ya hapo utaifungua. Ukishaifungua nenda kwenye new project. Kwenye new project fungua. Baada ya hapo tafuta mziki wowote ule ambao unaujua wewe, ambao upo kwenye simu yako. Unajua simu yako haiwezi kosa mziki. So let's say mziki, ngoja mimi nitafutie mziki hapa. Nije hapa niende kwenye audio. Nenda kwenye music, nenda kwenye my music. Tafute mziki mmoja mzuri mzuri hivi za leo. Mziki gani mzuri mzuri hapa? Nataka mziki fulani hivi ambao unaeleweka. Oh. Yes, katika kuzunguka nimepata mziki huu hapa wa Chege wa Go Down, ukiplay unasikia sia. Sasa utatengenezaje beat kwenye huu mziki? Utagusa kwenye hichi plus pale, unagusa kile plus. Kile plus kitakufanya mziki uje huku. Umeona mziki umekuja hapa? Ehe, sasa una play alafu unaukata. Maana yake sasa una play mpaka labda useme sekunde 5. Kwa sababu kwa kawaida beat kama hili hapa inabidi usitumie zaidi ya sekunde 5, yani zisizidi sekunde 7. Zikizidi sekunde 7 watakushtukia YouTube wanajua hili beat mbona kama umeiba. So una click sekunde tuseme labda 5 kuanzia hapa. 1, 2, 3, 4, 5, unaishia hapa. Alafu unaikata. Umeona cha kukatia hiki hapa, usije ukasema wao amekatiaje hapa, pale chini pana cha kukatia. Ukikata unafuta. Unafuta kwa mbele. Aha, sasa kambaki tu kapande haka hapa tu. Aka kapande ni kadogo na akatoshi kwa biti. Umeona? Cha kufanya unafanyeje? Unasogea huku. Utagusa hichi kitu kimeandikwa hivi. Kwenye kona pale pameandikwa nini? Duplicate. Kwenye hii kona hii. Angalia vizuri kwenye hii kona ile kule ile imeandikwa duplicate. Kwa hiyo unagusa duplicate. Sasa nikiduplicate itakuwa inalia hivi. Sasa naisikiliza mpaka nione je, ina sound kama beat ile, inabidi beat leo lina midundo inayoendana. Sasa ikifika hapa, sasa hapa panapounganikana hapa pale panaendana. Sasa play tusikie. Aha, kama panaendana hivi lakini inabidi liwe zuri. Bado kidogo inabidi liendane. Inabidi liendane kidogo. Yaani ukisikiza ujue ni beat la kawaida tu. Kidogo sasa hivi inaendana, nasikia. Bado kidogo. Inabidi muziki uwe una kaujinius fulani hivi. Punguza kidogo hapa. Hivi labda. Alafu hivi. Alafu sasa ndio umekubali sasa ukiplay unasikia. Kwa hapa sio rahisi sana mtu kushtuka kama muziki ulikuwa umefanyiwa mafekete. Pia unaweza kupunguza mpaka uone muziki unaendana, uone beat limeunganikana kabisa. So let's say tuone. Unganisha kwanza hiki na hiki hapa. Tuone muziki. Wow, cheki sa muziki huo.
Baada ya hapo sasa unachukua hichi kipande unakiunganisha. So sasa hizo ukikiplay sasa, umeona sasa kilichotokea, una vipande vitatu ambavyo vina sekunde 11 na hii ni biti tu. Umeona sasa? So baada ya hapo unakigusa kipande kimoja kama hiki hapa, alafu unagusa duplicate. Unakiduplicate kiwe kingi. Unapo duplicate utaona kuna sekunde zinaongezeka hapa. Kwa hiyo angalia ziongezeke mpaka ziwe dakika 3, ndio biti la kawaida inakuwa mara nyingi dakika 3. Kwa hiyo una duplicate, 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 duplicate. Mimi nimeweka mpaka dakika 5 huko, dakika 6, dakika 7, dakika 8, dakika 9, dakika 10. Haya sasa kwa dakika 10 zima unasikia tu hivi. Sasa hata kama unataka uimbe, unaimba tu, unajirekodia zako tu hapa labda. Haya, mimi ndio kijana mmoja napenda sana kuimba mziki. Mziki wangu ni mzuri, utaupata YouTube kwenye channel yangu inaitwa Pa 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 Pa. Nilikuwa jana usiku nyumbani nikaona watu wamelala, nikaona bora niende mwenyewe, nikashangaa shangaa mwenyewe, yo yo yo, kwani wewe na mimi nani msanii, wewe au mimi? Kwamba wewe unafanya nini hapa? Yo yo. Umeona sasa umejipatia biti bure kabisa, na nimekufundisha jinsi ya kutengeneza biti. Na hii hapa sio njia ya wizi, lakini make sure unapolitumia ile biti acknowledge original beat. Yani acknowledge maana yake kusemaje? Kwamba kumsifia, kwamba kusema hivi, jamani, hili beat bwana nimetengeneza kutoka kwenye beat original la Chege Chigunda, kutoka kwenye beat la nani, beat labda la Chege la hivi na vile. Hata mtu mwenyewe kaza kisa tu beat anajua wimbo wa Chege wa Go Down. Kwa hiyo mwenye naomba hivi, jamani, wimbo wa Chege Go Down nimetengeneza version fulani, naomba nimuisikilize, au nimetengeneza wimbo. Yani lazima u appreciate, uonyeshe kwamba kuna mtu alifanya hiyo kazi na unaikubali. So baada ya hapo biti lako la bure unalo. Kwa hiyo ukitengeneza hapo, baadaye utaenda kuli-export hapa. Unali-export, unagusa hapo SD, alafu unagusa neno produce. Unasubiri kitu chako kifike 100% hapa, kinakuwa tayari kiko produced. So baada ya hapo biti lako ndo hili hapa, utalikuta huku kwenye mafaili, ndipo hapo kwenye Power Director, hapa kwenye Power Director kilifungua ndio hili hapa, ukiplay unaisikia. So ili sasa ulibadilishe kuwa mziki, unaligusa hapa kwenye, una download application moja inaitwa MP3 Video Converter, hii hapa. Unagusa sehemu imeandikwa video to audio, unaigusa ile sehemu iliyoandikwa, unaigusa picha lako ndio hili hapa juu, unaigusa, unapiga next, alafu unagusa tu hapa convert, naandika jina kwamba hili beat inaitwa Go Down Beat, unapiga start now. Mziki huo unakuwa converted wenyewe automatic.
Rahisi, ikifika 100% maana yake mziki ushakubali. Kwa hiyo saizi una mziki kama mziki. Utaupatia wapi? Utaupatia kwenye mafaili huko. Ukifungua hapa, utafungua hapa, utaenda kwenye music to MP3 au video to MP3. Na itafuta hiyo nani, sioni hapa ambayo tumeitengeneza sasa hivi. Okay, anyway, unaweza tukasearch tu hapa, go down, go down. Hii hapa imejitokeza go down beat. So unafunga go down beat, unaisikia. Sasa ni mziki wa kawaida. Upo kwenye miziki mingine, sio? Okay, sasa ukitaka labda uupload huu mziki YouTube, unafungua application moja inaitwa Visualization Maker, download iko Play Store. Visualization Maker, alafu unarudi unaenda kwenye hapa kwenye audio, unaenda kwenye sehemu imeandikwa video to MP3, video to audio, una click kwenye go down beat, alafu una click kwenye background, una clear, una click kwenye text, unafuta hapa, unaweka beat, unaweka, unaandika beat la maana, download bure. Umeona? So unaweza ukafanya hivi, kaisogeza mpaka hapa hivi, alafu ukarudi nyuma, hii historia kweli ukafuta, alafu ukabadilisha hii. Ukatafuta kitu kizuri kizuri, labda tuseme hiki hapa, ukiplay umeona sasa mziki wako saizi ulivyo ni mzuri kabisa. Unaweza kutumia hata hii hivyo yani. So ngoja nitafute mzuri mzuri kwa sababu nitauupload huko kwenye YouTube. Tuone. Yeah. Mziki si huu hapa. So nitaenda kwenye text hapa, nitaweka kai kazuri kazuri hapa. Hiyo artist iko wapi sijui. Hii hapa hii. Artist utaandika Nyalusi Tutorial. Piga tiki. Taivuta hii kitu mpaka sehemu fulani hivi, labda tuseme hapa. Na hii pia taivuta mpaka hapa. Shansoma. Baada ya hapo pia hii utaifuta. Yeah. Umeona sasa? Baada ya hapo nenda kwenye neno create video, umeshatengeneza beat lako na liupload wapi? YouTube. Asa ni rahisi namna hiyo, usahau kusubscribe. Bye.